Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, ni wakati mwingine tena bwana, tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo sasa hivi zinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Tanasha Donna Oketch mrembo kutoka 254.
Yep.
Jana alifanyiwa interview na akafunguka mambo mengi sana. Nadhani baadhi tumekwisha kukuletea.
Yep.
Tumesha kukuletea kuhusiana na jinsi ambavyo anatongozwa na mastaa, jinsi ambavyo Diamond alimpata, kazi gani ambayo yeye anaipenda, vile vile anapenda ubamedi.
Yeah. Anasema Bawa waiter.
Ubamedi au sio?
Yeah.
Lakini vile vile tumeona pia kuhusiana na Diamond jinsi gani ambavyo alimpata.
Yeah.
Sasa achana na hivyo vitu vyote, stori kubwa ambayo tunataka tukusogezee kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha bwana, unajua kipindi anaondoka kwa Diamond,
Yeah.
watu wengi walijawa taharuki na mle kwenye taharuki mle Karima Story akaibuka akasema kwamba Tanasha, Tanasha, unapotoka nyumbani kwetu, Karima Story huyu ni mbea huyu, akasema kwamba Tanasha, Tanasha, unapotoka nyumbani kwetu, tafadhali naomba uache kila kitu ambacho Diamond Platnumz alikupatia.
Wakashangaa. Yeah. Yeah. Sana. Okay.
Naomba uache kila kitu ambacho alikupatia.
Diamond alikupatia.
Unakumbuka kipindi kile ambapo Zari anaondoka kwa Diamond, huyu Mange Kimambi aliweza kumvaa Zari na kumwambia kwamba Zari, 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 unapotoka kwa Diamond, naomba chonde chonde, kama umeshaachana na Diamond, please toka kwenye nyumba yake, kwa sababu kuna nyumba ambapo Diamond aliweza kuijenga kule South Africa, na Zari alifanyiwa interview na Millard Ayo akasema kwamba ile nyumba ana haki ya kukaa kwa sababu yeye anakaa na watoto.
Na huyu hapa anaondoka. Yeah. Kama ume. Yeah. Yeah, kweli ya South. Alinunua na watoto. Yeah, kweli.
Alafu akasema ile nyumba Diamond alijenga si kwa ajili ya kukaa yeye, alijenga kwa ajili ya watoto.
Ni kwa ajili ya watoto wake kweli.
Anasema kwamba yeye ni mwanamke ambaye ni perfect, ana think far, au sio?
Yeah, kweli.
Kwamba nawaza mbali, siangalii sasa hivi. Kuna watu ambao wakipata wanaume wenye pesa wanakimbilia kununuliwa magari. Unakuta baby nataka unipeleke shopping twende milioni 5, baby nataka ununulie magari, baby nataka sijui ununulie hiki.
Yeah.
Lakini Zari anasema sina upuzi kama huo.
Lakini yeye aliomba nyumba.
Nikamwambia Diamond, mimi nataka uwajengee watoto, si kwamba unijengee mimi.
Anunue nyumba. Yeah, kweli.
Anasema Zari kwamba sio kwamba nilimwambia nijengee mimi, no, nilimwambia ajengee watoto, ajengee watoto wake.
Kwa ajili watoto wake. Kweli.
Leo na kesho kutwa kina Tiffah na Nillan wanakuwa watakuta nyumba yao ile ipo.
Yeah, kwamba hii nyumba ni ya kwetu kabisa.
Unaona? Nikasema kweli mwanamke bwana anafaa kuigwa, anafaa kuigwa.
Ana akili sana. Yeah.
Unajua Zari anaposema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anafaa kuigwa, kwa haya maneno, kwa haya matendo, tunaona kabisa kwamba yes, anajipatia.
Yeah, kweli.
Anajipatia wala akosei kusema kwamba yeye ni mwanamke ambaye anafaa kuigwa.
Yeah, kweli.
Anasema kwamba wakina Zari sasa hivi tupo wengi sana mitandaoni, akiwa na maana kwamba yani wanawake wazuri kama yeye wapo wengi sana.
Wanawake. Yeah. Wapo wengi.
Anasema beautiful lady so many.
So many. Yeah, okay.
Anasema kwamba watu wenye rangi kama mimi wengi sana, lakini sasa wenye akili kama mimi
Ni wengi sana. Lakini wenye akili sasa. Thinking capacity kama ya
anasema ni kama vile ukucha wa kidole, wachache sana, wachache sana.
yeah, ni wachache.
So unaona kabisa kwamba thinking ability, thinking capacity ya mwanadada au IQ, IQ tunaita nanili ya mwanadada Zari the Boss Lady ni kubwa sana kuliko ya wengine.
Yeah. Yeah. Kweli.
Sasa Tanasha Donna Oketch naye pia anaondoka, kipindi anaondoka kwa Diamond, Karima Story pia aliweza kumwambia kwamba naomba chonde chonde uache kila kitu ambacho Diamond kakupatia, la sivyo utakuja unyang'anywe kama ambavyo Zari alifanyiwa. Unajua ilifika sehemu ambapo Zari wakasema kwamba anataka kufukuzwa kwenye ile nyumba, atoke bwana.
Yeah, kweli. Kwenye ile nyumba.
Mama Dangote sijui anasema kwamba atakuja aende kumfungia kwenye ile nyumba wakati bado anaishimo mle na nini, kwama kama hataki kutoka.
Yeah.
So maneno alikuwepo ni mengi. So Karima Story alikuwa anamkumbusha Tanasha kwamba achana na kila kitu, na kweli baada ya
Yeah. Alikuwa ni ushauri. Ulikuwa ni ushauri, yani sio kwamba alikuwa anaongea kwa mabaya
ulikuwa ni ushauri ya. Sasa Tanasha baada ya kuondoka alifanyiwa interview na jarida la The True Love East Africa Magazine. Aliweza kusema kwamba kwa Diamond hakuondoka na kitu chochote bali yani baada ya kuondoka aliacha ile gari kwa sababu kikubwa ilikuwa ni gari, au sio?
chochote. Ilikuwa ni gari ya alipewa zawadi siku yake ya
Ya gari ambalo aliliacha, alinunuliwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ambapo alikuwa anafanya birthday na alikuwa yeye pamoja na Mama Dangote.
ni tarehe 1 na Mama Dangote kweli.
So walinunuliwa wote gari ambazo ni za kufanana, na Tanasha alidai kwamba ile gari ameiacha Tanzania, unaona, na hana shida nayo kwa sababu yeye ana magari mengi, ana BMW sijui ya nini na vitu vingine.
Yeah. Na hana shida nayo.
So anadai kwamba ile gari hakuwa na haja ya kuondoka nayo. Lakini sasa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kimekuja kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya kumuona kwamba tayari kumbe ana ile tena simu nyingine ambayo alinunuliwa na Diamond Platnumz.
Na Diamond.
Unakumbuka zile ni zinaitwa iPhone 11.
Yeah, kweli.
iPhone 11 ze Pro nadhani kitu kama hicho alinunuliwa. Ile simu ni zaidi ya milioni 3 na ushee, unaona?
Yeah.
Sasa baada ya kununuliwa ile simu, Diamond alitangaza kwenye mitandao ya kijamii, amejirekodi na nini pale, anamkabidhi zawadi, oh my god sis, unajua zile mapenzi kipindi hicho moto moto kweli yani.
Kwamba amemnunulia mke wake. Yeah. Hatari sana.
Sasa Karima Story pia alimkumbusha kwamba hiyo simu kama umeacha gari basi na hiyo simu irudishe.
Rudishe.
Takuja kutokea puani hiyo.
Yeah, kweli.
Zawadi salikupa pia nali gari pia salikupa kama zawadi.
Diamond. Yeah. Mbona umeiacha?
Pia na simu salikupa kama zawadi.
Yeah.
Kwa zote ni zawadi. Kwa kama gari umeiacha maana yake hata simu unatakiwa uiache.
Lakini
Sasa leo ameonekana ile simu anayo, anaitumia na amepiga picha anayo.
sasa unajua simu, unajua ile simu bana inabebeka. Lakini gari si anze kudrive si mpaka Kenya, si afanyeje, aliona usumbufu, bora tu aliache.
Karima Story sasa alimwambia aache hata hiyo simu.
Ya simu yeye nikasema kwamba kitu ambacho nilichobaki nacho ni simu. Kutoka yani kitu ambacho nitoka na kwa Diamond ni simu ndio ninacho mpaka sasa hivi. Na yeye simu zake kama Diamond ana shida nayo. Umeona?
Simu.
Ya, hawezi akawa na shida na ile simu.
Anaweza akawa na shida nayo baadaye.
Hapana. Kwa sababu yeye kishampa bana. Unajua hata ile gari hata kama angeondoka afu akaachana, sidhani kama angenani. Ila useme yeye kwa sababu ni mwanamke yule, akasema hawa watu waga na maneno.
Unajua
Nikiondoka na hii gari utaanza kusema sasa mbona natembelea gari ya nani ya Diamond, lakini simu kwa sababu yenyewe ni kwanza hata kumwona tu ana simu kwanza ni mara chache sana ameshikilia simu anaongea anaonyesha kama ni ile simu alionunua Diamond. Anakuwa ni mara chache sana ni nadra.
Sasa leo mbona akaposti picha anayo?
Ile kaposti tu, lakini ila watu ndio wamemvaa kwamba kumbe simu bado unayo. Umeona? Simu mwacha awe nayo bana. Simu ni kitu yani yenyewe ni portable, kinabebeka kwenye aina anatumia kama kawaida, anaweza kanyang'anywa.
So mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti picha ambayo inaonyesha kwamba ana simu, ina ile simu ni ya Diamond Platnumz ambayo alimnunulia kama zawadi. Watu wengi wameweza kufunguka kwamba hiyo simu kwa baadaye, unajua tena watu ni kama kukumbushiwa, bwana hadi sasa hivi natumia simu yangu, isingekuwa simu yangu nadhani ungekuwa unatoa hata picha quality, kwa sababu Zari pia anasema kwamba mara nyingi unakuta sometimes pia anatumia simu, si kwamba kila picha ni kamera kamera kamera, no, anatumia sometimes simu, unaona.
Yeah. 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 Simu, yeah.
Ndio maana akasema kwamba iPhone unakuta quality za picha zake si kubwa kama ambavyo zilivyo za Samsung, au sio?
Na kwa Samsung.
Ndio maana Zari anatumia Samsung. So mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuposti picha, watu wengi wakaanza kusema kwamba isingekuwa kumbe Diamond hizo picha kali ambazo tunaziona ambazo hujapigia kamera kama kamera isingekuwa yani bila simu ya Diamond hizo picha zisingekuwa kali kihivyo, na wala labda singe, unajua sasa hivi kila mastaa wanakuwa wanatumia hizo simu kama show off na nini zile.
Yeah. Yeah.
Mwijaku tulimwona naye lakini iPhone mara nyingi bwana wadada bwana.
Lakini yeah, kweli. Show off.
Haya wadada bwana, wanaume Samsung bwana.
Unajua nini? Nani mimi naamini Tanasha alikuwa na simu before kabla hajakutana na Diamond, hatujui ni simu gani, lakini alikuwa nayo. Na sasa kama anashindwa ku afford kununua simu,
Unajua ile toleo sasa lilitoka yuko na Diamond na zi trend sana kipindi yuko na Diamond yeye.
zilitoka sana afu watu ndo naye akawa nayo. Mimi naamini naye huenda angestruggle naye akanunua kwa sababu yeye ni mwanamke na alikuwa na harakati zake zingine.
Yeah. Angemrudishia sasa simu yake.
Hapana, ile
Karima Story lakini alimwambia kwamba baadaye, yani unajua hicho kitu Watanzania watakaa nacho.
kwamba
Watakaa nacho si kwa kibugi tu. Mbona simu uliondoka nao sasa?
mbona simu iliondoka? Hamna, bado mbona na mtoto ameondoka naye. Angeacha na mtoto sasa kwa sababu ni mali ya Mondi.
Mtoto yule ni wa kwake.
Ni yeye na yeye, yani kwa sababu baba na simu sikashapewa.
Sasa tamwachaje wakati yeye ndo wangekuwa yani ile simu hajapewa, yani ile zawadi yeye, manake gari,
Si alinunuliwa zawadi akapewa, ni ya kwake sasa. Yaani kwa mfano, na gari alipewa.
mbona gari alirudisha?
Aliona ni mzigo kubeba gari, wakati simu ni affordable, anaweza akananili hizo to carry.
Kwa kumbe angepewa pia kitu kingine kikubwa ambacho ni afford na ni portable angebeba.
Angeacha kwa mfano nyumba angebeba. Angebeba, lakini kwa sababu labda kwa mfano nyumba yani asingeweza kusema kwamba nyumba yangu ni use, hapana, angeacha nayo gari akaacha. Sio gari, angesema kwamba alikuwa na uamuzi wa kufanya gari mimi naiuza. Mwambie ni hela, akapewa hela. Lakini aliamua kupotezea, akaacha, akachukua simu akaondoka. Kwa simu sio kesi sana.
Bwana, weka maoni yako hapo hivi chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.